Hebu niachie kwanza. Niachie basi. Nakwambiaje kila napoenda huyu binti niko naye. Na unavyoiona hii dawa nimefungua hapa, kama uamini ndugu mtangazaji, njoo ufungue hapa uangalie. Kama pia uamini, umeona hiyo?
Aise, kwa hiyo hii ulipewa na huyo mganga wa kike.
Ya, nilikuwa na bibi mkubwa.
Haifunguki. Kwa hiyo hii kuoga napo pia unaoga naye?
Hii kuoga naoga nayo, nafanya kila kitu na ikiwa hapa hapa.
Aise, ifunguke tuone.
He, wewe ni nani?
Unaona? Hiyo ndo shida
Toka hapa.
Ah, dada subiri kidogo.
kidogo.
Anaingia kweli chooni bwana. Tuko hapa na kijana unayemwona hapo mbele yako. Huyu bwana atajitambulisha, tutapiga naye story nyingi. Kuna mikasa mingi katika maisha yake ambayo obviously ukisikiliza kuna vitu utajifunza, lakini pia kuna jambo lingine huenda likakuburudisha kwa sababu mkasa wa kijana huyu ni wa kusisimua kweli kweli. Bwana bro, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Na kama kawaida bwana, jina lako nani?
Jina langu mimi naitwa Kimpasa, ila almaarufu natumia jina la REMA, Bongo REMA.
Sawa sawa. Na bidada hapa unaitwa nani?
Naitwa Recho.
Sawa sawa. Naam. Umetuita bwana tuweze kuzungumza na wewe kuhusiana na mkasa ambao umetrend sana hapa mtaani kwenu. Na tumekusaka leo tokea asubuhi, lakini tumekupata jioni hii, lakini yote heri.
Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu. Ya, nimezaliwa hospitali ya Taifa Muhimbili na nimekulia katika shule ya naniliu Kawe hapo.
Hebu tuelezee kuhusiana na maana kitu ambacho kimetuleta hapa ni kuhusiana na changamoto ambazo umezipitia kwenye upande wa mapenzi. Hebu tuambie changamoto gani ambazo umepitia kwenye mapenzi?
Changamoto nilizopitia kwenye mapenzi ndugu yangu ni story ndefu sana, kwa sababu mimi nishateswa sana na wanawake kibao. Kwa mfano yani wanawake washanipiga sana vibuti, umeona. Alafu kingine yani unakuta mwanamke anielewi. Unajua anielewi, yani akiniona hivi anaona kama mavi. Sijui unanielewa. Sijui unanielewa. Yani unakuta mwanamke yani kila ukiongea naye matusi, anakutukana. Umeona? Yani unakuta nini? Sijui hata nisemeje ndugu yangu.
Na hiyo hali ya wanawake kukukataa, sababu haswa ni nini? Ni kwamba hela, muonekano, au ni kipi hasa ambacho nahisi kwamba kilikuwa ni chanzo cha wewe wanawake wengi kukukataa?
Jinsi nilivyo. Jinsi nilivyo cha kwanza. Alafu kingine yani naweza nikasema ni hivyo tu.
Sasa
Hakuna kitu chingine.
na labda kwa ni tukio gani ambalo wewe katika maisha yako, katika hizo changamoto za kimapenzi, tukio lipi ambalo kila ukikumbuka linakuumiza zaidi katika hizo changamoto?
Kuna siku nilikuwa na chat na bidada, umeona? Na chat nini Instagram nini. Lakini yeye alikuwa anaona picha zangu. Umeona, anaona picha zangu Instagram nini. Lakini kuna siku nikaomba tukutane mimi na yeye. Sijui umenielewa. Tumekutana kaka, tumekutana kuna sehemu tulienda, nikaagiza chakula, nikaagiza kila kitu. Sijui unanielewa. Lakini huyu bidada toka alivyoniona mara ya kwanza na alivyoondoka ndo kimoja. Sijui unanielewa. Kimoja yani kwamba yani toka siku ile alivyoniona. Kwanza yani amefika tu, hakutaka hata kukaa. Simu zinaita nyingi, anajipigisha simu nini, si unajua. Kaniambia bwana baby, mama yangu amenipigia simu, kapata dharura naomba niende. Mimi si mtu wangu nampenda, nikajua labda kesho tunaweza tukamit again, you feel me? Toka alivyoenda ndugu yangu nimeblokiwa, nabadilisha namba, namtafuta na simu nyingine, najibiwa matusi, yani vitu vingine hata siwezi kusema ndugu yangu.
Kwa hiyo moja kati ya changamoto ambazo huwezi kuzisahau ni pamoja na jinsi ambavyo ulivyoanza mahusiano na binti ambayo uko naye hapo Recho.
Yani hicho kitu ndio kiliniumiza sana. Hicho kitu ni kiliniumiza sana ambapo
So, pole sana bro, pole sana.
asante, yani hicho ndio kitu ambacho kilichoniumiza ambapo mpaka nikaamua kuwa na roho ya ukatili sana. Sijui unanielewa.
Na labda huyu Recho yeye, hebu tuelezee jinsi ambavyo ulivyofahamiana naye.
Huyu Recho nilikutana naye kwenye nanilio Instagram. Umeona? Nikamcheki tukawa tuna chat fresh, lakini the way yanko ukiniona mimi kwenye nanilio kwenye simu na ukiniona hivi hivi nilivyo, sawa, unaweza ukasema labda ni mtu fulani hivi, lakini kuna uhalisia fulani hivi na ukosa, yani kama mtu yani, si unajua? Ya, kuna uhalisia fulani na ukosa hivi. Hicho ndio kitu ambacho kilichonifanya mimi mpaka sasa hivi huyu dada akawa nielewi.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yeye Recho alipokuwa wakati mnazungumza mtandaoni alikuwa anakuona kivingine, lakini baada ya kukuona wewe mwenyewe live hali yako ilivyo akakupotezea mpaka kukublock.
Kanipotezea mpaka kuniblock na actually mpaka nikawa nabadilisha namba zake, lakini akisikia sauti yangu yeye ananifonya, ananitukana matusi ambayo yani mengine hata sijawahi kuyasikia. Hivyo tu.
Naam. Na labda hebu tuelezee sasa, tunaona sasa hivi hapa Recho uko naye na umetuambia kwamba sasa hivi ni mpenzi wako kabisa, na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli imekuwa ni story ambayo imetrend sana hata huku mtaani kwenu. Yeye Recho ni mkazi wa wapi haswa kwa hapa mjini?
Recho ni mkazi wa Sinza. Recho anakaa Sinza. Yeah. Na mimi toka nikutane naye ilikuwa ni Sinza Vatican. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo mlipoonana kwa mara ya kwanza baada ya kuzungumza mitandaoni na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, hapo ndo tukapanga location tukakutana huko.
Kwa hiyo ndo akakukataa hapo sasa.
Yeah, ndo akanimwaga pale na vitu vyangu nini vile nilivyolipia actually nini. Umeona? Yaani kiujumla yani vile vitu yani sikuwa na jinsi, niliondoka nikalipa nikaondoka mimi mwenyewe. Sikula wala nini.
Kwa hiyo wakati umeenda kumiti na Recho kwa mara ya kwanza Sinza, ni kwamba ulikuwa umeshaagiza chakula na kila kitu kwa ajili ya wewe na yeye mkionana muenjoy mle na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, nilimfanyia kama surprise. Umeona? Nilimfanyia surprise ambayo yani si unajua ukiwa na mtu wako lazima umuonyeshe kitu fulani hivi, si unajua? Lakini kila kitu hakukizingatia. Actually jinsi alivyoniona nini. Hivyo.
Naam. Na umesema kwamba ulijisikia vibaya sana. Je, ilikuwaje kuwaje sasa mpaka wewe ukaweza kupata hii nafasi ya Recho kukuelewa? Maana sasa hivi umetuambia mpenzi wako bwana.
Recho sasa hivi kama unavyomuona niko naye sasa hivi, si unaona jinsi alivyo? Ya, nimepitia changamoto nyingi sana ndugu yangu mpaka nikakwambia yani mpaka sasa hivi nimevaa roho ya ukatili. Kwa sababu gani unajua? Kuna siku nilikuwa nimeenda show, umeona? Hiyo show ndugu yangu sikufanya vizuri kwa sababu gani? Jinsi nilivyokuwa nakumbuka matukio yale nini. Kwa nikafika stage yani mpaka nikashindwa hadi kuperform. Sijui unanielewa?
Kwa show zako za karaoke ambapo huko unaendaga kufanya show kwa kuimba nyimbo za REMA.
Karaoke kuimba nyimbo za REMA ya. Na sio za REMA tu, za kila wasanii wa Nigeria huko ndo nafanya hivyo. Hiyo ndo kazi yangu. Yeah.
Kwa hiyo pamoja na ustaa ulio, yani pamoja na umaarufu, maana watu wamekuona, tumekuona mpaka kwenye baadhi ya media ukiwa unaimba. Ukiwa unaimba karaoke hivyo hivyo. Lakini yote ya kukusaidia kabisa kupata wapenzi wengine, labda wanawake wengine ukiachana na Recho.
Hapana, yani ndo kama vile nilivyokuambia kwamba ndugu yangu kwamba mwanamke anaweza akanipenda kwenye mtandao, akiniona hivi live anikataa. Sijui unanielewa? Yeah. Mwanamke akiniona kwenye mtandao tuna chat fresh, mapenzi mbona unasema mapenzi si ndo haya?